Rais wa Marekani Donald Trump ameanza kampeni zake rasmi za kuwania tena urais katika uchaguzi wa mwakani 2020. Na baada ya kuzindua kampeni, idara ya uhamiaji imeelezwa na Rais Donald Trump kwamba itaanza kuondoa wahamiaji wasio na vibali hapa Marekani. Hii ni WashingtonBureau. Mimi ni Idi Ligongo. Rais wa Marekani Donald Trump amezindua rasmi kampeni zake za 2020, uchaguzi mkuu huo, ambapo kati ya yale ambaye amezungumza mojawapo ikiwa ni la kila siku kuonyesha vidole kwa vyombo vya habari. Patrick Nduwimana na ripoti kamili.
Tonight.
Usiku wa leo nasimama mbele yenu kuanza rasmi kampeni yangu ya muhula wa pili kama rais wa Marekani.
Akiwa na ujumbe wa kuendelea kuifanya Marekani kuwa nzuri, Trump amesema mwaka 2020 utakuwa wa maamuzi kuhusu ripoti ya Mueller kuhusu Russia kuingilia uchaguzi mkuu wa mwaka 2016.
This election is not merely a verdict.
Huu uchaguzi sio tu maamuzi kuhusu maendeleo makubwa ambayo tumefanya. Ni maamuzi kuhusu tabia isiyo ya Kimarekani ya watu waliojaribu kudhoofisha demokrasia yetu iliyokuwa pamoja na kukudhoofisha wewe.
Watu 20,000 walijaza uwanja alipopiga kampeni Rais Trump, wengi ni wafuasi wake wa dhati.
Loved it, loved it. I was loved getting to see President Trump.
Naipenda hii, naipenda. Napenda kumwona Trump akiwa mbele yangu na msifu. Nilikuwa napenda kumwona kwenye television. Ilikuwa safi sana. Ni vizuri zaidi kumwona moja kwa moja akihutubia umma na kuona jinsi kila mtu alikuwa na tabasamu.
Eneo la mapumziko la Trump, Mar-a-Lago, lipo Florida. Pia jimbo la Florida ni muhimu sana wakati wa uchaguzi. Trump alichagua mji wa Orlando ambao uko katikati ya Florida. Nusu ya wapiga kura wanapatikana Orlando na hawaegemei upande wowote. Katika uchaguzi wa rais wa Marekani, Florida imekuwa ikiwachagua wa Democrats au wa Republican kwa miongo kadhaa. Kampeni ya Trump kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020 imefadhiliwa na kupangwa vyema ikilinganishwa na mwaka 2016 ambayo wengi walifutilia mbali kama ni ya kuiga. Mara hii kampeni yake italenga uchumi thabiti na msako unaofanywa na utawala wake dhidi ya wahamiaji haramu kama sehemu ya ahadi alizotekeleza kwa wapiga kura. Rais Trump amejitahidi kuimarisha uungwaji mkono kati ya wapiga kura ambao upo chini ya asilimia 40. Kufaulu kwa kampeni yake kuchaguliwa tena kutategemea mgombea atakayechaguliwa na chama cha Democrats atakayeunganisha wapiga kura wasiompenda Trump. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Idara ya uhamiaji mara tu baada ya Rais Donald Trump kuzindua kampeni za uchaguzi wa mwaka 2020 imeeleza kwamba iko katika mkakati wa kuondoa maelfu ya wahamiaji wasiokuwa na vibali hapa Marekani. BMJ Muridhi anaripoti kamili.
Wakati wa uzinduzi rasmi wa kampeni ya kuwania muhula wa pili, Rais Trump alizungumzia masuala ambayo huyazungumzia mara kwa mara.
We believe our country should be a sanctuary for law-abiding citizens, not for criminal aliens.
Tunaamini nchi yetu ni nyumbani kwa raia wanaotii sheria na sio wahamiaji haramu.
Mkutano huo uliofanyika mjini Orlando, jimbo la Florida, ulijiri siku moja baada ya Trump kutuma jumbe kadhaa kupitia mtandao wa Twitter, ambapo alionya kwamba mamlaka za uhamiaji zitaanza kuwahamisha halaiki ya watu kuanzia wiki kesho. Operesheni kama hiyo kwa kawaida ingehitaji mamia au hata maelfu ya maafisa wa kiusalama ambao tayari wamezidiwa na kazi.
I think the first thing that has to happen is
Nafikiri kitu cha kwanza kufanyika ni serikali iwe na uwezo wa rasilimali ya kutekeleza sheria. Manake ni kumaliza mzozo wa mpakani na kuhakikisha kwamba ICE inaweza kutekeleza majukumu yake ndani ya nchi.
Tamko hilo la Trump limezua maswali kadhaa kuhusu nia yake, hususan kwa sababu ya wakati lilipotolewa. Jioni hiyo hiyo ambayo Trump alitishia kuwarejesha makwao kundi kubwa la watu, pia alitangaza kwamba Marekani ilikuwa inajitayarisha kutia saini makubaliano na Guatemala kama njia ya kuwazuia wahamiaji kutoka Amerika ya Kati kuomba hifadhi hapa Marekani. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran kwa kuwa nami na usikose kujiunga nasi tena wiki ijayo katika sehemu nyingine ya WashingtonBureau. Mimi ni Idi Ligongo.